Ni wikendi saa 1 asubuhi katika mji wa Nairobi, na huku waliotoka kurusha roho wakiwa wanaelekea majumbani, hao vijana wanajiandaa kuutoroka mji kwa muda. Alex Kamau, mwasisi wa kikundi cha ukweaji cha Let's Drift, amezoea mambo ya asubuhi kwa kuwa wikendi ni siku ya ukweaji.
I think I was talking to someone and they were saying it's a healthy addiction. When you're addicted to hiking, you don't mind. I mean, it's one of the mornings where you're excited. I mean, you're not going for work, you're going for a hike.
Huku ikiwa Alex na kikosi chake wanapanga ukweaji kwa watu tofauti, kuanzia wanaoanza hadi wale wanaofikia hatua ya kukwea hadi kilele cha mlima Kenya. Leo wanatutembeza tu umbali wa kilomita 12 katika msitu mmoja karibu na Nairobi. Wakweaji wa leo ni mchanganyiko wa wanaoanza na walio na uzoefu ambao wanataka tu kunyoosha miguu yao.
Honestly, I got roped into it by my friend, but I'm trying to get into like my fitness journey, so yeah, that's why I did this.
And this is my nth hike. I've been hiking with them since 2020, actually, when the pandemic began. So, I'm not an OG, but I'm as close to an OG as you can get.
Kujinyoosha, maagizo, pumua ndani na nje, haya twende. Ndani ya msitu na kupitia maeneo tofauti ya misitu, kama huu msitu wa bambuu, eneo zuri kabisa kwa wanaopenda picha. Kwa Alex, kuwa nje si jambo linalokinaisha.
One of the reasons why I hike is I love taking photos. I take photos for personal reason, but also because we use them on our website and our Instagram.
Wakweaji au drifters kama wanavyojiita wanapoendelea kutembea. Mjama ni mmoja wa viongozi leo na ushauri wake kwa mkweaji huyu anayeanza.
Be more aware, enjoy the trees, hug more trees. Yeah, and enjoy the moment.
Huku kazi na mchezo vikiingiliana, Alex hajaacha kudhamiria kutimiza malengo yake kadhaa. Mwaka 2022 alikwea mlima Everest na akasimama katika eneo la juu zaidi duniani.
Nepal and the base camp trek is it's like the hiking mecca of the world. So being able to see one of the biggest hiking cultures was such an exciting thing for me. And so learned a lot of things around safety, evacuation.
Misitu ya Nairobi si ile ya mlima Everest, ila wakweaji hawa wamejitolea kwa moyo wao wote. Chukua muda wako, ni fursa ya kujua watu wapya na labda safari ngumu zaidi za kukwea muda ujao.